Tembea nikilemewa dhambi, oh, nilikosa msaada. Sifiwe, lisifiwe msalaba, lisifiwe kaburi linalozidi yote, asifiwe Mwokozi. Franki, hebu nenda nijazie hapo. Nasikia kama kuna kitu ambacho kinatembea. Kuna mtu anaimarishwa kwenye mifupa yake, nasikia kabisa, kwa sababu kuna vitu vilikuwa vinakataa kuingia kwa sababu ya hivyo. Hebu tuanze tena kuimba Kale Nilitembea. 1, 2, 3. Kale nilitembea nilemewa dhambi. Imba tu moja kwa moja. Endelea kuimba. Imba pamoja naye. Nyanyua mikono wakati unamwimbia Bwana. Sauti. Sauti. Nyanyua mikono yako wakati anaendelea kugusa kidogo instrumento hiyo. Funga macho yako, utamuona Mungu, utasikia machozi. Unaposikia machozi wakati unaomba, ujue kabisa ya kwamba ni siku ya furaha. Kama kuna kifo Kwa juu yako Mungu anakuwa amekwisha ondoa kabisa, halitakuwepo tena, hakitakuwepo tena, kwa sababu Mungu ameangalia moyo wako akaona unaipenda huduma, ndio maana umesubiri mpaka saa hizi. Nyanyua mikono kidogo, sema: Ee Yesu, nasogea kwako kwa rehema na neema, naomba unisamehe pale ambapo nimekushindwa kutii majira yako kwa nyakati zako, pale ambapo maneno yametamkwa sikuyasikia, nilifunga masikio. E Mungu, umenisimamisha hapa kwa makusudi maalum ndani ya nafsi yangu. E Mungu, inua watoto wangu, inua maisha yangu, liinue kanisa lako kwa damu ya mwana-kondoo. Unisamehe pale ambapo nimekuwa sababu katika kanisa, nimekuwa sababu ya kuleta hasara isiyokuwa ya lazima ndani ya familia yangu, ndani ya nyumba yangu, ndani ya nyumba ya Mungu. Kwa jina la Yesu naomba unisamehe. Ndiyo maana nimekuwa kama nilivyo, ndiyo maana nimekuwa kama mtu aliyeachwa. Mungu naomba unisamehe, Mungu naomba unirehemu, ili yale yanayotamkwa mahali hapa nikapate kupokea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwa kuwa wewe ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu hata dakika moja, katika jina la Yesu. Nyanyua mikono juu kidogo, angalia juu kidogo, ukiwa umefunga macho yako. 1, 2, 3, peleka maombi yako kwa sauti. Omba unachotaka, Mungu atakupa kicheko. Sauti yako imekuwa chini, endelea kuomba kwa sauti yako, fungua kinywa chako. Yaani Roho wa Mungu anatamani kuingia kwenye moyo wako, lakini anashindwa kwa sababu umeibana sauti yako. Ongea kwa sauti, fungua kinywa chako, peleka watoto wako msalabani, peleka kazi ya mikono yako msalabani, peleka msalabani, jipeleke msalabani. Mungu atafanya jinsi unavyopita. Mungu ameona mapito yako. Ndio, omba tu kwa sauti. Ukifika nyumbani, Mungu atafanya muujiza ambao hujawahi kuuona. Ndio, pandisha biashara, pandisha watoto, pandisha wakwe zako msalabani. Hebu wapeleke msalabani, uone Mungu atakachokifanya.